Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetoa zuio la muda kutofanya chochote kwenye ubunge wa Halima Mdee na wenzake 18 hadi itakaposikilizwa maombi ya rufaa yao Juni 29 mwaka 2022. Zuio hilo limetolewa leo Juni 27 mbele ya Jaji Mustafa Ismail, ambapo mawakili wanaowakilisha Mdee na wenzake waliambia mahakama hiyo kutoa amri ya zuio la ubunge kwa wateja wao huku wakingoja rufaa hiyo kusikilizwa. Mdee na wenzake wamewasilisha rufaa hiyo Mahakama Kuu ya Tanzania dhidi ya uamuzi wa kutupilia mbali kwa shauri namba 16 la mwaka 2022 uliofanywa na Jaji John Mgeta Juni 22 mwaka huu, ambalo lilifunguliwa kupinga uamuzi wa Chadema kuwavua wanachama. Jaji Mgeta alitupilia mbali shauri hilo kutokana na sababu mbalimbali za kisheria ambazo zilijitokeza kwenye maombi hayo, ikiwa ni pamoja na kukosea kushtaki bodi ya wadhamini badala ya kuwashtaki baraza la wadhamini. Wakati huo huo, upande wa wajibu rufaa namba 1 ambao ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uliowakilishwa na wakili Peter Kibatala uliowasilisha mapingamizi matatu mahakamani hapo yaliyoegemea katika hati ya kiapo cha waombaji.
Pingamizi yako matatu yanahusu masuala ya affidavits. Kwa hiyo tutakuja kuieleza mahakama kuongelea kuhusu swala hili la affidavits ambazo wenzetu Chadema wanapinga vile viapo vilivyowasilishwa vikiambatana na maombi haya ya status quo.
Kesi hii imeahirishwa hadi Juni 29 mwaka 2022. Kutoka hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, naitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athumani.